Ndugu zangu, siku ya leo naomba tu discuss kitu kimoja kwamba confidence ya tunaipata wapi au confidence ipi kwamba tunaenda kufanikiwa? Yaani hiyo confidence tunaitoa wapi? Au hiyo imani tunaitoa wapi? Kwa mfano, mtu anayefanya biashara ana duka, anajua kabisa mauzo yake na anafanya. Ukimuuliza, ipo siku utajenga ghorofa mbili tatu, ipo siku utaendesha Land Cruiser, utakuwa na magari ya ndoto zako, utapeleka watoto shule zako unazotaka, iwe ndani na nje ya nchi. Inawezekana huyo mtu asiwe na hiyo confidence, kwa sababu akiangalia mzunguko wa biashara yake anaona ni mdogo. Ukienda ukaongea na mfanyakazi ambaye anapata shilingi milioni 2 kwa mwezi, kwa mwaka anakuwa amepata milioni 24. Kwa hiyo hiyo milioni 24 kwa mwaka, kwa kweli mtu anayepata milioni 2 mtaani anaheshimika sana. Ni katika watu ambao wana enjoy. Mimi nimefanya kazi naelewa. Lakini tunapokuwa tunaongelea financial freedom, huyu mtu hayupo kimtaani mtaani, yani ile ubabe wa mtaani, sawa, anaweza akasumbua na anaweza akachukua mikopo, akaa na kagari pale, taratibu taratibu akapambana, akapata nyumba, lakini haya maisha yanakuwa hayana choice. Yani anakuwa hayana choice kabisa, kwa sababu ukiangalia katika hiyo shilingi milioni 2, hiyo hiyo ndio ulipie usafiri, hiyo hiyo ulipie ada ya watoto, hiyo hiyo ulipie na gharama nyingine nyingi. Kwa hiyo mwisho wa mwaka ukiambia katika milioni 24 ambazo umezipokea kwa mwaka huu una kiasi gani ili sasa uweze ukaishi maisha ya ndoto yako, kiukweli na kiuhalisia inakuwa ni ngumu. Yani inakuwa ni ngumu. Na kuna watu wengi sana huku wamefanya kazi. At least namuona hapa kiongozi Gabriel alishawahi kutupatia story yake. Sasa tunapoongelea financial freedom, tunaongelea uhuru wa kifedha, kwamba unaishi maisha vile ambavyo wewe unataka, ulale muda wowote unaotaka. Ukiamua kulala saa 11 jioni hamna shida.
No.
Ukiamua kulala saa 6 mchana wewe unaamua, hakuna mtu akwambia kwa nini unalala, kwa nini unalala muda wa kazi, kwa nini hujaja kazini? Karen, ninaona una Karen, usiposti, don't share, usishare kitu. Karen, ninaona umeshare picha yako hapa. Okay, naona kaishatoa. Sasa kwa hiyo financial freedom, ukiamua kujipa likizo, ukasema sasa hivi ngoja niende kwenye maonyesho ya biashara Dubai Expo 2020 nikajifunze, uhitaji kuomba ruhusa kwa mtu, Unaamua kwenda, unasafiri, unaambiwa tu msaidizi wako akuandalie mabegi yako na kuandalia safari, aandae tiketi, passport na visa ya wewe kuwa Dubai kwa wiki moja kufanya katika maonyesho ya kibiashara. Ukiamua kwenda Marekani, upeleke familia yako Marekani, usubiri mpaka uje upewe likizo, bosi wako amekukomalia, maana yake wewe hauna financial freedom. Ukiamua kula chochote unachotaka, utakula na eneo lolote unalotaka. Yale unataka kuendesha gari unalotaka, hamna kwamba kusema aisee, sasa hivi nijichange change nizikusanye pesa. Yaani wewe unafanya kile kitu kwa wakati unaotaka. Hiyo ndio financial freedom. Na huo uhuru ndio kitu ambacho watu wanapambana ili kuweza kuupata. Sasa swali langu linakuja hivi, sisi Achievers International, yani tunajiamini vipi? Yani ile imani, ile confidence, tunatembea kifua mbele kwamba tutakuwa na financial freedom siku si nyingi, bila kutegemea uteuzi, yani uteuliwe kuwa mkurugenzi sijui wa bodi gani, uteuliwe kuwa balozi, ndio uanze kufikiria utaishi maisha financial freedom, bila kwenda kuiba, bila kwenda kwa mganga, bila kwenda kuombewa. Swali langu linakuja kwa sababu hapa sisi hatuendi kwenye maombi kuombewa utajiri au kununua mafuta ili atusaidie tupate hela. Hatujaenda kwa mganga kokote eti kwa sababu watu wanafikiria wakienda kwa mganga watasaidiwa wapate hela. Hatujaenda sijui kuingia kwenye siasa kokote, yani wala hatujihusishi na hayo. Hatujaongelea sijui kufungua frame wapi tukachukue au twende tukachimbe madini, wala, kwa sababu tunafahamu kwamba hizo sekta zinalipalipa. Au hatujaenda kuimba mziki kama wakina Alikiba au wakina Harmonize au wakina Diamond. Wanazo hela kwa sababu wana watu, kuna watu ambao wanapeleka hizo hela kwao, kwa sababu hizi zile ni platform kwa tunaongelea. Sasa sisi hatupo huko, hatuchezi mpira kama Mbwana Samatta kusema kwamba analipwa hela nyingi tu kwa wiki. Sasa sisi confidence tunaipata wapi? Yaani furaha tunapata wapi na wakati hatuna hivyo vitu? Ndio kitu nataka tudiscuss leo. Najitahidi kuidrive hii concept. Yaani najitahidi kuidrive hii concept kusudi tuweze tukaelewana kwamba sisi confidence tunatoa wapi? Jeuri tunatoa wapi? Kwamba mtu anakuwa ana ndoto, yani anajiona mjengo wangu, Range Rover yangu, Prado yangu, anawaona watoto wake wakisoma shule nje ya nchi, wakajifunze Kiingereza, wakajifunze makompyuta, anaona akifanya biashara kubwa na kufungua makampuni makubwa. Kama wewe uoni hayo, basi mimi naona. Ninaona. Sasa swali langu linakuja, hii jeuri tunapata wapi?
Wana Achievers International. Bwana, yani kuna vitu fulani ukishavipata ukavielewa, unakuwa tu unatulia tu unahesabu usiku. Unakuwa unatulia unahesabu usiku. Sasa swali letu, hii jeuri tunapata wapi ya kuwaza mambo makubwa ambayo hayawezekaniki? Na ukimweleza mtu ambaye ana ndoto ndogo hakuelewi, anakuona wewe unapoteza muda, anaona wewe ni mvivu, anaona wewe unapenda hela za bure, na atakwambia mimi hela za bure sizitaki. Narudi pale pale, sisi Achievers International, jeuri tunapata wapi? Confidence inatoka wapi? Ni nini kinacho tupa imani ya kutembea vifua mbele na kila siku tupo? Leo nilikuwa niko napiga mahesabu, nilikuwa niko napiga mahesabu naongea, nikaona nimeshafanya zaidi ya Zoom 1000 tangia Forsage BUSD ianze, Zoom zaidi ya 1000. Ethereum na yani katika hiki kipindi ambacho tumefanya Zoom zaidi ya 1000. Swali langu kwako, why? Why? Yani why? Why? Yani hilo ndio swali ambalo nataka leo tulitafakari, lituongoze na litusaidie. Sio porojo, sio siasa, technically fact mezani. Sasa ningekuwa na muda au tungekuwa darasani, ningemwambia haya, Mr. Alex Seneda, hebu simama, haya tueleze confidence unapata wapi. Akimaliza haya, Pasco Daniel, tuambie wewe confidence unapata wapi? Yaani wewe hiyo future yako unaionaje inakamilika hapa? Sasa basi, kwa kuwa huo hatuna huo muda, na leo katika hii Zoom, basi manake nafanya presentation, sio interactive class, nitaomba niweze kuwasaidia kujibu kwa niaba ya Achievers International. Kitu cha kwanza, naomba tuweze tukaelewa hivi kwamba dunia kunapokuwepo kuna mabadiliko yoyote, kunakuwa kuna maendeleo. Bila mabadiliko hakuwezi kuwepo na maendeleo. Na maendeleo siku zote kuna maendeleo chanya na maendeleo hasi. Unaweza ukaendelea kwa kwenda mbele au ukaendelea kwa kurudi nyuma. Lakini mabadiliko yanapotokea, yani dunia siku zote ni lazima, yani mabadiliko ni kitu ambacho huwezi ukakikwepa. Sio tu sisi viumbe ambao tuko hai, hata viumbe ambavyo sio hai na vyenyewe vinabadilika. Ukitoka kwa mfano kama mimi hapa mwaka 2018 ndio nilikuja Tanzania, lakini wakati niko napita pita mitaa ya Ubungo sikuiona flyover. Wakati niko napita mitaa ya Ali Hassan Mwinyi sikuiliona daraja lile la Tanzanite Bridge, sikuliona wala hata sikuliacha. Wakati natoka airport sikupita kwenye flyover ya Tazara. Lakini leo ikitokea nikaenda Tanzania sasa hivi nitakuta mabadiliko makubwa, na inawezekana nikipewa gari niendeshe, inawezekana nitapotea na kutojua kwamba hii njia ukitaka kwenda Tabata basi inabidi upitie mstari huu, vinginevyo huyu utajikuta wewe uko Ubungo, hii njia uliopitia.
Kwa hiyo maana yake vitu vinabadilika, barabara zinabadilika. Kama ulikuwa umeacha watu waliokuwa wanakaa Kilimanjaro zamani, ukirudi sasa hivi Kilimanjaro unakuta kuna joto kali kama Dar es Salaam, kitu ambacho hakikuwepo. Kwa hiyo kuna mabadiliko. Mabadiliko ni kitu ambacho ni lazima kitokee. Sasa hayo mabadiliko yanaweza kasababisha maendeleo ambayo ni maendeleo chanya au maendeleo ambayo ni hasi. Kwa hiyo mabadiliko yanapotokea yanakuwa ni fursa kwa watu, lakini pia yanakuwa ni anguko kwa watu. Kwa hicho ni kitu ambacho nataka ni drive hii concept ili twende pamoja, ili tuwe na imani moja, ili tuwe kitu kimoja. Tukiingia katika Project Become Millionaire, sote tuwe katika ukurasa mmoja, kusudi tuweke nguvu pamoja kwa kishindo kimoja na tuweze tukapata matokeo sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, mabadiliko yanatokea katika dunia hii. Sasa haya mabadiliko yameingia katika sekta mbalimbali. Mabadiliko yameingia katika sekta za afya, mabadiliko yameingia katika sekta za elimu, mabadiliko yameingia katika sekta za kifedha, mabadiliko yameingia katika teknolojia, mabadiliko yameingia katika sekta ya nyumba, mabadiliko yameingia katika imani, mabadiliko yameingia katika vitu mbalimbali, katika mziki. Mziki waliokuwa wanapenda baba zenu, ukienda kwenye harusi usipowapigia twist, yaani ukiwapigia twist wazee wote wanaamka. What is that? Sasa hivi watoto sasa hivi they don't like that. Dunia ishabadilika, huo mziki they don't want it anymore, na ndio maana hata hauna hela. Dunia inabadilika. Sasa dunia ikibadilika, maana yake kila sehemu inabadilika. Mabadiliko yanapotokea, kuna watu wanapiga na kuna watu wanapigwa. Twendeni katika uongozi. Uongozi unapobadilika, huu ni ukweli. Yani uongozi unapobadilika, kuna watu ambao wanapata power, kuna watu ambao wanapata mamlaka, kuna watu wanaopata nguvu. Uongozi ukibadilika, wale waliokuwa wana nguvu, unaweza ukashangaa nguvu zao zimepotea. Unaweza ukashangaa wamerudi mtaani, au unaweza ukawakuta wako jela. Hayo ni mabadiliko na ni vitu ambavyo tunafahamu. Na wale ambao walikuwa wanadharaulika, waliokuwa wako chini, ukashangaa wale ndio wamekuwa bosi wako. Kwa hayo ni mabadiliko. Sasa tukirudi katika teknolojia, tumeiona dunia ikitokea katika zama za mawe. Hiyo ni historia tumefundishwa. Zama za mawe, sijui za kwanza, sijui za pili, za kati, sikumbuki vizuri. Alafu kuna zama za chuma. Walipogundua chuma, watu wakaanza kugundua moto. Dunia ikaendelea ikaendelea mpaka ikafika ile miaka ya karne ya 18, ndio dunia ikaingia katika mapinduzi ya kwanza ya viwanda. Kabla ya hapo dunia haikuwa na mapinduzi ya viwanda. Watu walikuwa wanafanya kazi kifamilia, kiukoo, walikuwa wanafanya kubadilishana. Nyie mnatengeneza mikate, nyie mnalima, tunawapa mikate, mnatupa mchele. Ndio dunia ilivyokuwepo. Kwa hiyo mapinduzi ya viwanda yanakuja, watu walikuwa wanaishi katika vijiji, Yanaleta viwanda na yanabadilisha vile vijiji vinakuwa miji mikubwa duniani. Yanaleta ushindani mkubwa kwa kuleta viwanda na mashine, kwa sababu watu walikuwa kama ni kukamua ng'ombe wanakamua kwa mikono, kama ni kushona nguo walikuwa wanashona na mikono. Sasa hivi mapinduzi yameleta teknolojia ambayo inafanya kazi viwandani. Kwa hiyo wewe unayeshona nguo nyumbani huwezi ukashindana spidi na mashine, bei yako itakuwa kubwa zaidi ya bei ya mashine. Kwa hiyo maana yake wewe biashara yako itaondolewa. Ikishaondolewa, either unapotea au unajiunga na viwanda. Either utengeneze kiwanda chako au ukaajiriwe, uue biashara yako ukaajiriwe na hao watu ambao wameleta viwanda. Kwa hiyo kukawa kuna watu wachache ambao walichukua hizo fursa wakatengeneza maviwanda, ndio wale watu wanaotawala dunia sasa hivi. Na wale wengine walioamua kuwa wafanyakazi, hakuna mtu yoyote anayekutajirisha kwa kazi, hasa hasa makapitalist. Makapitalist wao wanakutumia, wanatumia nguvu zako. Maana yake wewe wanakupa pesa, yani kukuonga kusudi usiende ukawaza ndoto zako, usiende ukafungua viwanda vyako. Kwa hiyo wanakupa mshahara kidogo ambao haukutoshelezi kusudi wiki mwezi ujao tena uje. Kwa hiyo watakwambia utafanya kazi mpaka ukifikisha miaka 60 utastaafu, tutakupa pension. Pension ukipewa maana yake ukalale wewe, usifanye kitu kingine chochote. Mtu wa miaka 60 wana nguvu, lakini unamuondoa kazini na unampa pension kila mwezi kidogo kidogo, anatulia, mimi ni mstaafu, anasema mimi ni mstaafu, anakaa. Hapo ndipo inatengenezwa, inaitwa yani kunakuwa kuna gap kati ya matajiri na maskini, na linakuwepo ile inaitwa inequality, kunakuwa hakuna usawa. Mapinduzi ya kwanza. Mapinduzi ya pili yanakuja, teknolojia mpya zinagundulika, unagundulika umeme, yanagundulika mafuta, zinagundulika gesi, wanagundua TV, wanagundua simu. Sasa haya mapinduzi ya pili yanatoa fursa kwa wale watu ambao wanabadilika kulingana na maendeleo kuweza kujipatia urahisi wa kuendesha biashara zao, gharama nafuu, spidi. Sasa wale watu walioko katika mapinduzi ya kwanza ya viwanda ambao ndio walikuwa wanatawala, wenyewe walikuwa wanatumia injini iliyokuwa inatumia mvuke, na ili upate mvuke ulikuwa unatumia makaa ya mawe. Kwa hiyo ungeendelea kushikilia utaratibu wa makaa ya mawe, uwezi ukashindana na gesi, uwezi ukashindana na umeme. Umeona? Kwa hiyo sasa uwezi ukashindana na mafuta. Gari unaendesha gari inatumia mvuke. Utashindana na gari inayotumia mafuta? Sasa angalieni fursa zinavyokuja. Mapinduzi ya tatu ya viwanda yanakuja. Kuna watu waliokuwa wanatawala, lakini zinakuja kompyuta, zinakuja social media, inakuja internet. Unaendelea na mfumo wako wa zamani, mfumo wako ule ule wa zamani. Wenzako, we una hoteli kubwa, wenzako wanachukua hoteli yao wanaitangaza katika internet, dunia nzima wanaiona. Watu watalii wakitoka nje watakuja kwenye hoteli wanaoiona, lakini we kama hoteli yako hujaiweka, unaenda kizamani zamani, hakuna mtu atakaye kuona. Wanamuziki kama kina Diamond wanatumia social media, wanatumia internet, YouTube, wanatumia Instagram, wanakutana na watu wengi sana ambao hawawaoni. Yaani wewe unamfahamu Diamond, lakini hujawahi kukutana naye, lakini umemuona nini kwa njia ya mtandao. Unamfahamu, unamuona, unacheza miziki yake, yani unamfahamu alivyo na anatengeneza pesa. Lakini kama hujatake advantage, wewe ni mwanamuziki, hauna hata YouTube account, hauna hata Instagram account, hauna nini, maana yake hakuna mtu anayekufahamu. Ndio maana rais wetu kaondoka kaenda Marekani kuitangaza Tanzania. Ukisema unatoka Tanzania, Tanzania mtu anashangaa. Lakini Tanzania kuna mlima mrefu kuliko yote Afrika, mlima ambao una barafu. Tanzania ina sehemu ambayo ndio nzuri kuliko sehemu zote katika hii sayari. Yaani sehemu nzuri, the beautiful place on planet ipo Tanzania, Ngorongoro Crater. Hawajui, watu hawajui. Hawajui. Bora Kenya kidogo. Kenya ndio anajua kila kitu. Sasa swali langu linakuja, tunaenda taratibu, kwamba hii teknolojia imekuja, tuitumie. Wanaoitumia wanatengeneza pesa. Tumemwona Bill Gates amekuwa tajiri namba 1 kwa muda mrefu kwa sababu ya teknolojia. Tumemuona Elon Musk ni tajiri namba 1 sababu ya teknolojia. Tumemuona Jeff Bezos tajiri namba 1 sababu ya teknolojia. Tumeona watu wengi ambao wamekuwa matajiri sababu ya teknolojia. Dunia ikaingia katika mapinduzi ya 4 ya viwanda. Sasa nataka watu wote ambao mmenifuatilia katika mafundisho yangu yaliyopita, niliwaambia swala la banking 4.0, niliwaambia swala la internet version 2, nikawaambia swala la web 3, nikawaambia web 3 inakupa control. Web 3 inakuletea smart contracts. Web 3 inakupa pesa ambayo una uhuru, unajishikia mwenyewe, uhitaji kuiomba. Web 3 imekupatia DeFi, imekupatia NFT. Web 3 ambacho kila kitu una control mwenyewe, umiliki. Sasa hii Web 3, hii blockchain, hii mapinduzi ya 4 ya viwanda ni chombo ambacho kiko wazi, ni nyumba ambayo iko wazi, ni viwanja ambavyo viko wazi, maeneo hayajakamatwa na watu, lakini ni eneo ambalo pesa nyingi duniani inaelekea huko. Pesa nyingi duniani inaelekea huko. Tunaita wealth shift. Nimeongelea sana kipindi cha nyuma wealth shift, karibia kila siku nilikuwa naongelea hela inahamia huko. Kwa nini hela inahamia huko? Kwa sababu kuna urahisi, kwa sababu kuna uhuru, kwa sababu kuna control ya kwako, kwa sababu jasho lako unalitumia kwa 100%. Hakuna mtu akula jasho lako, hakuna mtu wa kukuibia hela zako, hakuna mtu wa kukufungia akaunti yako, hakuna mtu wa kukucontrol. Watu wanapenda uhuru. Kwa hiyo hawa watu hawakatwi hela kubwa kwa sababu middlemen wameondolewa. Middlemen wameondolewa, madalali wameondolewa, wamiliki wameondolewa, waliokuwa wanakula jasho la watu. Sasa kila mtu ajifanyie cha kwake na apate hela yake. Kwa hiyo kuna hela nyingi inahamia kule, lakini hela nyingi inahamia katika mapinduzi ya 4 ya viwanda kwa sababu dunia inabadilika. Teknolojia ya mapinduzi ya 4 ya viwanda ni teknolojia bora zaidi ya teknolojia ya mapinduzi ya 3 ya viwanda ambayo imetengeneza mabilionea wengi sana, akina Bill Gates, akina Jeff Bezos, akina Mark Zuckerberg, wengi sana. Sasa, mapinduzi ya 4 ya viwanda ni fursa.
ambayo iko wazi, ambapo mtu yoyote anaweza akaenda na hakuna mtu yoyote wa kukuzuia. Sasa turudi, sisi Achievers International tumejikita kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda. Hatupo kwenye biashara ya web 2. Web 2 kwamba kuna mtu anachukua data zetu, kuna mtu anachukua hela zetu, zileteni hela zetu tuzishike, tutawapa commission. Hatufanyi hayo. Hatupeleki. Kuna sehemu yoyote mtu ulishaombwa email, tuma email yako, tuma namba yako ya simu, leta vitambulisho. Unafungua wallet. Jana kiongozi Eva kafundisha. Kuna sehemu yoyote jana kiongozi Eva ameongelea masuala ya email, leta email yako, leta kitambulisho cha simu, kitambulisho chako cha taifa na nini na nini na nini. Hakuna. Unafungua tu wallet yako, amekwambia unafungua, una download, unaingia, unapata maneno 12. Anaye control hiyo kitu ni nani? Ni wewe. Aha. Sisi tunafanya biashara katika Web3. Web3 zina faida gani? Naomba niweke hilo swala pembeni. Naomba turudi kwenye mada ya msingi. Sasa sisi Achievers International, kwa nini tunatembea vifua mbele? Kwa nini, yani tunajiamini vipi kwamba kesho yetu itakuwa ni bora? Tunajiamini vipi kwamba tutaendesha Land Cruiser? Tunajiamini vipi kwamba tutakuwa na magorofa? Tunajiamini vipi kwamba tutakuwa tunapiga trip Paris, Canada, New York, Bali, Dubai, Johannesburg kipindi cha sikukuu? Yaani tunajiamini vipi? Kuna kitu kikubwa kiko mbele yetu. Kuna kitu kinaitwa halving. Hicho ndicho sisi Achievers International tumekishikilia kwa mikono miwili, tumekibeba moyoni. Halving tumeibeba moyoni. Mimi ukinichanja sasa hivi ni halving. Yaani mimi ukombozi wangu mimi na familia yangu na ukoo wangu ninaiona halving pale mbele. Ninaiona halving mbele. Ninaiona halving mbele. Ukiniangalia naweza nikafanya mambo mengi. Mimi hapa naweza, mimi ni bonge la entertainer. Naweza nikatengeneza pesa kwenye entertainment sana tu. Naweza nikatengeneza pesa kwenye entertainment sana. Lakini sioni entertainment mimi ikisaidia ukoo wangu na kunipa financial freedom. Ninavyojiongelea mimi na kuongelea na wewe, yaani na kuongelea na wewe. Mimi ni mwalimu nimekwambia, lakini sijioni nifanye research ngapi, nifanye consultation ngapi, niwe na financial freedom. Lakini the moment nilivyoisikia halving, hebu ngoja niwaambie vizuri kitu kimoja. Sisi hapa, walau Eva namuona hapa na Edita namuona, tumeijua, yani tumejikita kwenye Bitcoin au cryptocurrency mwaka 2017. Lakini 2016 15 tulikuwa tunajua masuala ya blockchain na kufanya viprogram vingine, lakini Bitcoin 2017, hicho kipindi kilikuwa ni baada ya halving ya mwaka 2016. Tumeijua, yani tumenunua Bitcoin ikiwa inauzwa 2500. Bitcoin ikapanda ikafika dola 20,000 tukiwa tunaona, lakini hatukujua sababu ni nini. Hatukujua sababu ni nini. Tukashuhudia halving ya mwaka 2020 tukiwa Dubai kambini tunafanya masuala ya blockchain, Tunafanya Forsage Ethereum. Halving ikaja ya mwaka 2020. Mimi sikujua ni kitu gani maana ya halving. Sikujua ni kitu gani, wala hata sikuwa na time nayo, na wala hata nilikuwa nikikamata Ethereum, nikikamata Bitcoin naitandika. Naitandika. Najua kesho tena nitatafuta. Nikikamata Ethereum naibadilisha. Tumia, napigia simu Eva anajua. Naambia Eva yule dila wako yule. Ah, okay, zibadilishe ziwe Bitcoin. Tuma. Tuma, jamaa ananitumia kwenye account na cheke. Huyu kama anasema uongo yupo hapa aongee. Nikapoteza nafasi yangu ya kuwa tajiri kwenye halving ya mwaka 2020 kwa kutokujua. Nimeziona Terra Luna, naijua kabisa hii hapa, jamaa wa YouTube ndo ameitengeneza hii kwa ajili ya media, kuleta kuingiza media katika Web3. Naiona hiyo Terra Luna tangia inauzwa $1, $2, imeenda mpaka $116. Naona kwa macho yangu. Tumeiona Cardano. Tumeiona. Eva anajua ipo siku ataongea mwenyewe, mimi sitaki kumuongelea. Tumeiona. Tumeziona zote. Tumeiona BNB ikiwa inauzwa $7. BNB mko nayo hapa, tunayoitumia. Tumeiona, tulikuwemo. Tumeshafanya matrading sana, lakini hatukuwahi kujua baraka ya Mwenyezi Mungu imelala kwenye halving. Kwa kutokujua, mimi binafsi nilipoteza nafasi ya kuwa na 1.4 bilioni US dollars kutokana na assets nilizokuwepo nazo kabla ya halving na baada ya halving, ambazo nilizitafuna, sijui zilipopotelea, hata nilivyovinunua havipo tena. Sasa sikujua. Siku moja nimekaa na Eva, akaa iko ananiambia halving bwana, halving, ambapo sasa mimi nikaa niko namsikiliza, akaongelea halving. Si unajua hii Bitcoin inakata into half. Bitcoin inakatwa into half. What is that? Kumbe sijui Joseph alishatuma kwenye group letu ki document cha halving. Umeona? Sasa sikujua kwa nini na yeye alikuwa anajua, lakini kwa nini alitafuna Ethereum zake. Alinijibu kwamba kuna vitu unakuwa unavijua theoretically lakini hujawahi kuviexperience. Yaani wewe unavijua lakini hujawahi kuviexperience. Ila ukishavi experience ndipo unasema mtoto akililia wembe mpe. Ukimkata ndipo atakapojua kwamba, yani atajua kwamba wembe ni mbaya kwa sababu ulishamkata. Ila kama hujamkata atang'ang'ania, analilia wembe. Atauona moto unakaa hivi, ataenda atarukia kwenye moto. Lakini akishauonja. Kwa hiyo Eva alivyoongea ile kitu, nikasema subiri, nikiachana naye hapa naenda kuisoma halving. Nikaenda nikasoma halving. Nikasema Mungu wangu, nimefanya nini? Nimefanya kitu gani? Kwa hiyo halving nyingine ni lini? 2014. Hapo ilikuwa mwaka 2020 na kama hapo hapo 2021 hapo ndio nilimsikia alivyoniambia. 2020 kama Christmas hapo. Christmas ninakumbuka 2020 Christmas. Nikaenda nikasoma, kwa hiyo nikagundua kumbe nina mwaka 2021, 22, 23, 24, miaka minne mingine tena ya kuhaso, kuteseka ili kupata kitu ambacho nilikipoteza. Kwa hiyo ndio niko hapa.
Ndio niko hapa nalipia, nafanya malipizi. Nishafanya zaidi ya Zoom 1000 ili kwenda kulipiza kitu ambacho nilipoteza kule. Imebidi nifanye zaidi ya Zoom 1000. Kila siku mgongo unauma, unafanya nini? Unakaa, unafanya yani inabidi ukae hapo hapo. Unaenda wapi wakati ulishaharibu? Unaenda wapi wakati hela zipo huko zinakuja? Ndio maana unaona nina discipline, ndio maana unamuona Eva ana discipline, ndio maana unamuona Humphrey ana discipline, ndio maana unamuona George ana discipline. Ndio maana ukiona George anazunguka mikoani anafanyaje anafanyaje, kuna kitu tulicho ki-experience tunachojua. Sasa ndugu zangu, ngoja niwaambieni kitu kimoja. Halving inayokuja ndio kitu ambacho sisi Achievers International tunakisubiria kwa hamu kubwa. Ndio baraka zetu tunazisubiria kwa hamu. Ndio yani utajiri wetu uko hapo. Yani mimi huwezi ukanidanganya na kitu chochote. Yani huwezi ukanidanganya na kitu chochote sasa hivi. Yani sasa hivi mimi unidanganya na kitu chochote, sijui mashamba, sijui samaki, sijui madini, sijui biashara, sijui ya mama, ya chakula. Eti kafungue mgahawa kaka, ukipiga mgahawa hapa kaka utapiga hela nyingi. Si kaka, ukifungua duka la simu hapa kaka ukawa unachukua, unidanganyi na chochote. Hayo yote nitayafanya baada ya halving. Baada ya halving ndio nitayafanya hayo. Yani halving ikiisha ndio uniambie kaka twende ukalime. Sasa hivi unidanganyi chochote, weka usitaki. Yani sifanyi chochote, mimi nakaa ndani napiga mahesabu yangu. Halving, yani halving. Hii ndio siri. Muangalieni Elon Musk. Nendeni mkaangalie mwaka 2020 alikuwa na utajiri kiasi gani. Elon Musk mwaka 2020 alikuwa na bilioni 20. Elon Musk huyu, Jeff Bezos ndio alikuwa tajiri. Na baada ya divorce kidogo pale akayumba yumba. Bill Gates ndo alikuwa gadoni. Bill Gates, Jeff Bezos, hao jamaa. Hao jamaa. Kilichokuja kutokea ni kwamba Elon Musk jamaa yule ana akili sana. Sisi tulichoona, yani tulichoona na nikaona, aliandika tu kwenye Twitter yake kwamba the father of Doge, yani yeye ni baba wa Doge. Aliandika Doge kama ya kidogo, akaweka picha ile ya Doge. Kilichotokea kwenye cryptocurrency ya Doge ilipanda 500% na kitu. Akachomoka pale akaandika the father of Doge atakuwepo, ataenda kwenye kipindi cha redio. Mimi nakumbuka nilikuwa na kama dola 300 hivi, nikazibadilisha nikazinunua Doge. Ile Doge nikamwambia na Joseph, ilienda mpaka kama dola 4,000 na kitu. Hapo hapo katika kipindi tu cha wiki moja alipofika kwenye hiyo Saturday Night Live, hakuongea chochote kuhusiana na Doge. Hakuongea chochote. Watu wakasema huyu jamaa muuni huyu. Yaani pale pale watu wakaziuza Doge zao. Doge ikachomoka kwenye ile 0.73 ikarudi ilipotokea kule kwenye 0.2. Huyo Elon Musk akachomoka akachukua 1.5 billion akanunua Bitcoin. Aliponunua Bitcoin, alidrive Bitcoin kama kichaa. Unaambiwa faida aliyoipata kwa mwezi mmoja katika Bitcoin inazidi faida ambayo ameipata katika miaka 9 ya Tesla na SpaceX. Hajawahi kupata faida kama hiyo. Leo yuko wapi? Leo ndo tajiri namba 1 duniani. Anakaribia 300B. Na amesema hawezi kuuza cryptocurrency zake. Mimi namfuatilia sana. Sasa huyo ni mmoja wapo. Huyo ni mmoja ambaye mnamfahamu. Lakini wapo mabilionea wengi.
Wengi sana, ingia wafuatilie, na kuna watu ambao walipoteza utajiri wao kwa kufanya maamuzi mabovu ya kutokujua na kumiss fursa za mafanikio. Sasa halving ya mwaka 2024, sio zilizopita, kwa sababu zilizopita haziwezi kukusaidia chochote. Ya 2024, ya 2028 usije ukafikiria kama itakusaidia. Watu wengi sana watakuwa wameshajua, watakuwa hawauzi cryptocurrency zao hata kama wakishtuliwa, kwa sababu sasa hivi watu walivyo sasa hivi duniani sasa hivi ilipo, yani Elon Musk anaweza akaongea kitu watu wote wakauza, watu wakauza ma cryptocurrency yao yote. Yani sasa hivi yeye ana uwezo wa kuongea kitu. Yani wewe angalia sasa hivi hii cryptocurrency ilipo, yani market ilipo, walioishika market ni watu ambao hawaelewi. Yani ni watu ambao hawajui ukubwa wa blockchain, hawajui ukubwa wa cryptocurrency. Ni watu ambao leo Elon Musk alisema kwamba kufanya mining kunaharibu mazingira. Kilichotokea ilikuwa kama mwaka jana mwezi wa 6 wa 7 hapo 6, 7, 8, Bitcoin ilitokea 67,000 huko ikashuka mpaka dola 27,000. Ma cryptocurrency alishuka kwa sababu ya statement yako. Kilichotokea hicho ni nini? Matajiri wakaanza kujizolea tena, hapo ndio ma institution mengi yakaingia, watu wakaanza kujizolea. Baada ya muda kidogo ikarudi ikaenda mpaka 69,000 Bitcoin ikaenda 69,000. Kwa hiyo maana yake wanaozishika hizi cryptocurrency ni vijana tu wadogo wadogo tu hawa wa kawaida tu, ameshika leo, kesho kapigwa hasara, kauza, kakimbia, kaona sitaki tena haya mambo. Ndio vijana walioshika, ndio asilimia kubwa. Sasa hawa matajiri wanataka hawa watu waondoke, wanawasikia, wanawatisha ili waziachie wao washikilie, kwa sababu siku zote watu wanapenda power. Sasa Web3 inawaondolea power, decentralization inawaondolea power. Hizi cryptocurrency, hizi Bitcoin hizi wakizishika wao, mchezo umeisha. Kwa hiyo lazima wawatishie. Sasa 2027, 25, 26, 27 taasisi nyingi zitakuwa zimeshaingia. Zikishaingia unafikiria utawatishia? Uwatishii. Wakiona zinashuka ndo wananunua zaidi. Kwa hiyo ukiwa unasubiria halving ya mwaka 2027, 28 zishuke ndio uwe tajiri, unaweza usipate hiyo nafasi. Kwa hiyo wakati ni huu. Sasa kuna watu wataniuliza halving ni nini? Halving ni kitu gani? Halving ni kitu gani? Kwa nini sisi Project Become Millionaire tumeishikiza, yani tumeishikiza kwenye halving? Kwa nini kununua cryptocurrency kwetu tumekushikiza na halving? Kwa nini financial freedom yetu tumeipachika kwenye halving na story yetu sisi ni halving? Sasa naomba leo mkusanyane, kusanyikeni kwa makundi, rundo makundi ya watu, tukutane usiku, tuiongelee halving, tuiongelee confidence sisi tunaitoa wapi? Kwa nini viongozi wanatembea vifua mbele? Kwa nini wakina Gabriel wanazunguka huko mikoani, wakina Pasco wanazunguka, akina Lightness wanazunguka, akina Moleka? Yani ukimuulize Moleka huwa anashinda nyumbani kwake saa ngapi? Unaweza usimuone mkoani, lakini hiyo da mara sijui yuko Mbagala, mara yuko Mbezi, mara yuko Kisutu, mara yuko wapi. Siku zote kwenye Zoom unamwona magari yanapita huko, mwendo kasi yanapita. Wamegundua siri gani? Sasa kuna watu ambao wana matatizo ya akili. Unamwambia nionyeshe kwanza wewe umepata nini? Hivi kweli una akili timamu wewe mtu? Nionyeshe kwanza umepata nini? Who cares? Pata vision, pata concept. Hiki hili ni concept likubwa. Halving ni lidude likubwa linaloenda kukomboa maisha ya watu wengi.
Halving inaenda kuwaondoa watu wengi kwenye madeni makubwa. Halving inaenda kuwasaidia watu wengi. Nimeshuhudia, mimi naombea kitu ambacho nimeshuhudia, sio kitu ambacho eti kwamba nimejua cryptocurrency leo. Sijajua leo, nimeijua mwaka 2017 ndio nimeinunua, lakini nilishaijua mwaka 2015. Tuna attend masemina kule Ubungo kule huku wapi wapi wapi, tuko tunafanya. Tumeshajua haya mambo siku nyingi, lakini tulichokuja kukifahamu tumekifahamu mwishoni, tumekifahamu mwaka 2011. Mwaka jana ndo mimi nimegundua halving, na ilikuwa haijaniingia vizuri. Ilikuwa haijaniingia vizuri. Mwaka huu ndio imeniingia vizuri. Baada ya yani mwaka jana ndio maana tulikuwa tunaongelea sijui Project 100 Days of Transformation sijui nini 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 nini. Lakini Project 100 Days of Transformation kilikuwa ni kitu cha muhimu sana kukuandaa na Project Become Millionaire. Sasa ndugu zangu, halving inayokuja ndiyo mkombozi wetu. Mimi ukiniambia sasa hivi Forsage ni nini? Forsage ni chombo. Forsage ni chombo. Forsage ni chombo. Forsage ni kama gari. Gari unapanda, unapanda, ukifika gari unashuka. Kwa mfano kama unatoka hapa unaenda kwenye harusi. Gari linakuchukua linakupeleka kwenye harusi. Ukifika gari haliingii ndani ya ukumbi. Gari linabaki nje, unaingia ukumbini. Unarudi unapanda gari linakurudisha nyumbani. Ukifika nyumbani gari uingii nalo ndani. Gari uingii nalo ndani. Forsage ni chombo cha msingi sana. Huwezi ukaingia kwenye harusi. Harusi iko mbali. Tuseme unatoka Dar es Salaam unaenda Mwanza. Huwezi ukafika Mwanza bila ndege. Huwezi ukafika Mwanza bila gari. Huwezi ukafika Mwanza bila basi. Maana yake ni kwamba kile ni chombo, kikisha kukufikisha Mwanza ndio unaenda kufanya kile kitu. Kwa hiyo Forsage ni chombo. Kwa mazingira yetu inaweza isikupe financial freedom kwa sababu ya mazingira. Inaweza isikupe dola milioni, lakini inaweza ikakupa dola 100,000. Dola 100,000 ukipewa sasa hivi, hauna kazi, hauna nini, baada ya miaka miwili mitatu minne imeshaisha. Ukichukua dola 100,000 ukatia nyumba kali, ukanunua gari, mchezo umeisha. Dola 100,000 imeisha. Hiyo sio financial freedom, kwa sababu utarudi kule kule, una nyumba ndio, lakini huwezi ukakula chochote, huwezi ukasafiri kwenda kokote unakotaka, huwezi ukafanya chochote unachotaka. Lakini Forsage hela haitupatii sisi hela ya kula. Forsage haitupatii sisi hela ya ada ya watoto. Forsage haitupatii sisi hela ya sijui ya kurekebisha nyumba ya wazazi wako. Utafanya kosa ambalo utakaa ulijutie milele. Makosa ambayo niliyafanya mimi, Ethereum nilizokuwa nazipata ndio nilikuwa nazitumia kula, kana kwamba kabla ya Ethereum nilikuwa sili, ndio nilikuwa natumia kununulia nguo, kana kwamba kabla ya Ethereum nilikuwa sivai. Sasa hayo makosa msirudie, kwa sababu tungetulia kidogo tu, zile Ethereum tungeziuza, tungekuwa na mabilioni sasa hivi ya shilingi, na tungekuwa tunaongea habari nyingine. Lakini kwa nini hatukufanya? Sasa na wewe usifanye makosa hayo. Forsage sio kupatia hela ya kula, vumilia kidogo. Project Become Millionaire funga, Project Become Millionaire jitese. Project Become Millionaire ikiisha, itaisha mwezi wa 11, mwezi wa 12, tutakuwa tuna kapasa Christmas pale na mwaka mpya. Utakuwa na vihela kidogo vya kutumia, tumia kwa kujinyima. Fanya Christmas na sherehe ya kimaskini ili mwezi wa kwanza au wa pili ununue cryptocurrency.
Ukishanunua cryptocurrency pale U-turn inapigwa mwaka mmoja kabla ya halving, cryptocurrency zimeanza kupanda. Nitaongea vizuri sana usiku. Usiku nitaongea vizuri sana kwa sababu nimejiandaa. Zikipanda, zikipanda, mchezo umeisha. Mchezo umekwisha. Mtu aliyechukua dola 100, dola 100 akanunua Bitcoin mwaka 2010, dola 100. Kwa mfano mtu angechukua dola 100 mwaka 2010 angenunua viatu, angependeza. Watu wangesema sasa kaka, kiatu chako kikali, huu mguu kaka, huu mguu umeuchukua wapi huu? Huu mguu umeuvuta wapi? Watakusifia kweli, mguu, kiatu kikali. Mwaka 2010 ungechukua, ungenunua nywele Brazilian hair, ukachukua Peruvian hair, tena unachukua zile ombre, zile rangi ya ombre, sema hii nywele hii. Watu wangekusifia ndio umependeza, nywele kali, mkoba mkali. Lakini wakikwambia leo kalete zile nywele, leo kalete ule mguu, udula, mwinduki, buti kali, liko wapi? Dola 100 ungeichukua ukaiweka kwenye Bitcoin, leo ungekuwa na zaidi ya trilioni 1 ya Kitanzania. Trilioni 1 ya Kitanzania. Hebu ngoja niwaulize, hivi mnahitaji muujiza gani? Nataka niwaulize, huwa muujiza gani mnaotaka nyie? Muujiza gani unaotaka? Muujiza upi unaotaka? Wataalamu wanasema hivi, katika miaka 10 inayokuja, miaka 10 inayokuja, sio milioni za dola zinaingia kwenye cryptocurrency, sio mabilioni, sio matrilioni, bali ni maquadrillions. Quadrillions zinaenda kuingia katika cryptocurrency. Sasa wewe unachohitaji ni nini? Kwa nini unakuwa mvivu? Kwa nini unakimbia? Yaani kwa nini unakimbia? Kwa nini unakimbia mafanikio? Sasa nawaombeni, uliposhika shikilia. Hizi siku utakuja kukumbuka. Unaweza ukakumbuka. Okay. Naona hapa kuna kitu hapa nimeambia. Hebu angalieni hapa. Ingawaje usiku, yani ingawaje tu usiku. Usiku leo, yani leo usiku asiye kuja Zoom leo. Hey, shauri yake. Ngoja niwaonyesheni kitu kimoja hapa. Yaani mtu asiye kuja Zoom leo usiku, na sijui hata hiyo project Become Millionaire utakuwa tu unafanya tu kwa kimchezo mchezo. Ngoja niwaonyesheni hapa. Hapa na hapa historia. Historia tu hapa. Turudi tena, hata sio zamani. Mimi naenda tu hapo kwenye mwaka 2020 hapo. Ndio mimi nachezea 2020 hapo. 2020. Juzi tu hapa. Hii Bitcoin aka ka Bitcoin aka mnakaona kalikuwa kanauzwa bei gani aka ka Bitcoin aka? Pasco, hela ulizopata kwenye Forsage ungenunua Bitcoin ngapi? Hela ambazo umepokea Pasco, akaunti zako unazijua, ungekuwa umenunua Bitcoin ngapi? Leo Bitcoin ingekuwa imekupeleka wapi? Bitcoin ilikuwa inauzwa dola 6,791. Lakini hapa ilikuwa imeshaanza kupanda. Bitcoin ilikuwa inauzwa dola 2,700 kwenye mwezi wa tatu, mwezi wa pili. Ethereum hii hapa ilikuwa inauzwa dola 143. Ethereum ikaenda ikapanda mpaka dola 4,900. Ethereum leo inauzwa dola 2,000 sijui na mia ngapi, kutokea dola 100. Angalieni, iangalieni BNB, Binance, BNB. BNB tunayoitumia kwenye Forsage ilikuwa inauzwa dola 13. Sawa.
Angalieni huyu mtu angekuwaje milionea. Angalieni hapa. Ingawaje anataka niyaongee usiku leo vizuri tu tuelewane. Angalieni hapa. Angalieni hapa. Siku ya uchaguzi wakati Magufuli anachaguliwa aliposhindana na Lowassa. Hii hapa. Kwani ni zamani? Sio zamani. Hii hapa. Bei ya Ethereum ilikuwa ni bei gani? Bei ya Bitcoin ilikuwa inauzwa dola 239. Ethereum hii hapa ilikuwa inauzwa dola 1.3. Dola 1.3. Ungeambiwa tu chukua dola 1000, dola 1000, dola 1000, dola 1000 tu, nunua Ethereum 1.3, ungepata Ethereum 769. Leo Ethereum inauzwa bei gani? Ngoja niangalie Ethereum leo inauzwa bei gani leo. Tena hata leo sio kwamba ndio siku ambapo bei kubwa. Leo Ethereum inauzwa dola 2879 mara 2879 ungekuwa na dola za Kimarekani 2,214,615 mara 2350, 2350 za Kitanzania. Leo ungekuwa na bilioni 5, bilioni 5. Yaani ungechukua dola 1000 ukaweka kwenye Ethereum, leo ungekuwa na bilioni 5. Wewe unahitaji muujiza gani? Unahitaji muujiza gani ili uweze ukaona kwamba ndio haya ndio sababu hapa mnaona sisi hatuachi. Hivi ndivyo vitu ambavyo vinasababisha sisi kila siku tuwepo kwenye game. Sisi tuwepo kwenye game. Tuwepo kwenye game. Tusitoke kwenye game. Kwa sababu kuna kitu kikubwa tumekiona, kuna siri kubwa tumeiona. Ni bora nisiwe na viatu leo, lakini baada ya mwaka mmoja niwe na duka la viatu. Angalieni coin hii hapa. Kuna coin naitafuta. Kuna coin naitafuta hapa. Mnaiona hii Terra Luna hii? Terra Luna hii. Mwaka jana ilikuwa inauzwa 0.6. Terra Luna hii hapa, hii Terra Luna hii. Angalieni hapa. Terra Luna ilikuwa inauzwa 0.6 mwaka jana. Leo Terra Luna na ninaongelea cryptocurrency ambazo niko nazifahamu, ambazo tumeziongelea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mkifanya vizuri katika Project Become Millionaire, tutawaongoza katika kununua hizi cryptocurrency. Unaiona hii Terra Luna leo inauzwa dola 88. Yaani mwaka mmoja umepita imetoka 0.6. Yaani sasa hivi inauzwa dola 88. Ukigawia 0.6 imepanda mara 146. Hii hapa imepanda mara 146. Huku tuko tunaona. Kwa hiyo ndugu zangu, hicho ndicho kitu ambacho kinatufanya sisi wana Achievers International tutembee vifua mbele. Kama wewe utembee vifua mbele, kama wewe mimi natembea kifua mbele na nina imani na ninafahamu watu wanaotembea vifua mbele, wakina Eva, wakina Edita, wakina Humphrey, wanatembea vifua mbele, wanajua tunaongea, tupo. Hakuna cha kuumwa, hakuna si cha usiku, giza, sijui mwanga, sijui Pasaka, sijui hakuna. Kila siku tunafanya kwa sababu tunaona. Hiyo ndio sababu tunaenda vifua mbele. Sasa usiku Saa 3:30 leo, 3:30 leo namwaga yote, yani namwaga yote. Unajua namwaga yote na unatoa yote. Njoo, njoo leo. Alafu ukitoka hapo tunaenda kusherehekea sherehe ya Idi. Tunaenda kuzindua Project Become Millionaire. Tutasherehekea sherehe zaidi. Alafu kitakachotokea, pambana upate BUSD. Ukishapata BUSD, yani hata kama sijui nani anakuambia nini, tunza BUSD zako. Ikifika mwezi wa pili, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili 2023, imebakia miezi 10. Baada ya miezi 10 tunafanya manunuzi. Ukishafanya manunuzi fungia. We tulia tu, kaa miguu, weka miguu juu kwenye kiti, hilo ndilo shamba lako. Ukimaliza hapo, kama ni mashamba kafanye, kama ni kufungua maduka ya nguo Mwanza fungua, kama ni kufungua viwanda vya samaki fungua, kama wewe ulikuwa unataka sijui kuwa na studio fanya, kwa sababu utaweza. Ndugu zangu, mimi naomba niishie hapa. Nadhani somo la siku ya leo, kwa nini sisi Achievers International tunatembea vifua mbele, nadhani tumeelewana, lakini nataka nikupe fact usiku, nikwambie nini ni vinavyo drive hii bei, nikupe nondo zote, alafu kafanyie kazi mwenyewe. Naomba niwatakie mchana mwema na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Bye bye.